Angalia mstari wa 5 vile inasema, sasa kama mkinitii kikamilifu na kutunza agano langu, basi nyinyi mtakuwa mali yangu ya thamani kubwa miongoni mwa mataifa yote, ijapokuwa dunia yote ni mali yangu. Hebu angalia mstari wa 6 anasemaje? Ninyi mtakuwa kwangu, sikia, ninyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani. Ninyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Haya ndiyo maneno utakayosema kwa wana wa Israeli. Ni nini inakuja katika maisha yako? Ni nini Mungu anaongea na wewe? Mungu alikuwa anajaribu kuongea na Musa ya kwamba aende akumbushe wana wa Israeli, yaani nyumba ya Yakobo, awakumbushe ya kwamba wakumbuke yale ambayo Mungu alitenda, wakumbuke vile Mungu aliwakomboa. Na akaambia tena Musa, Musa, nenda wakumbushe vile niliwabeba kwa mabawa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini Mungu aliambia Musa hivyo? Kwa sababu alikuwa anajua vile wana wa Israeli walivyo. Wana wa Israeli walikuwa ni watu ambaye ukipatie kitu leo, kesho amesahau. Ukibariki leo, kesho amesahau. Na hivyo ndivyo waamini wengi walivyo. Na ndio maana unakuta wana wa Israeli walikuwa ni watu wa kucomplain kila wakati. Kucomplain kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka wewe uwe mwamini mshindi katika maisha yako, yaani uone Mungu kwa kila kona maisha yako, lazima ujifundishe kutii sauti ya Bwana. Kutii sauti ya Bwana. Na nikisema sauti ya Bwana, jua naongelea kuhusu maandiko, neno la Mungu. Wewe kama mwamini hauna option. Hauna option. Kazi yako si kusoma Biblia peke yake. Hapana. Kuna kazi nyingine unahitaji kufanya after you have read your Bible. Kuna viwango tatu natakikana muamini afike katika ulimwengu wa kiroho. Tatu. Katika ulimwengu wa kiroho. Na waamini wengi wako katika hii viwango ya chini ya kusoma tu Biblia just like that. Kuna wengine wanasoma Biblia for entertainment. Kuna wengine wanasoma tu Biblia wanasoma Biblia kikawaida, kama vile mtu ambaye hajaokoka anaweza soma Biblia, asome kama story. Biblia si story. Biblia ni sauti ya Mungu. Lazima unapoenda kusoma Biblia ni lazima uwe tayari kulipa gharama. Yale unaona mahali hapa, uwepo wa Mungu unaoona mahali hapa hivi, haikuji tu bure, haikuji kwa kufunga tu peke yake. Hapana, hapana. Huwezi amuka tu asubuhi uanze tu kufunga. Lazima kitu sukume kufunga. Na chenye inaweza sukuma kufunga ni nini? Neno la Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Wengi huwa wanangoja wasikie sauti ya Mungu. Wengi wanangoja kusikia sauti ya Mungu. Wengine wanaenda mpaka kwa wachungaji ndio wasikie sauti ya Mungu. Na ile hali kuna sauti ya Mungu pale kwa nyumba yako. Na ile hali wewe pale kwako uko na mdomo ya Mungu, mdomo ya Mungu, ambapo unaweza fungua mdomo ya Mungu na ongee na wewe. Hebu ongea na jirani, mwambie jirani, wewe unakuanga na mdomo wa Mungu hapo kwa nyumba yako. Na saa hivi uko pia na mdomo wa Mungu hapa kwa madhabahu.
Mwambie jirani, jirani, hii Biblia ambayo umefungua, si umeona umefungua? Hii ni mdomo wa Mungu umefungua, iko wazi. Na vile umefungua mdomo wa Mungu, ni nini lingine si anakuongelesha? Muulize jirani, uko tayari kusikia vile Mungu anakuambia? Anasema aje? Anasema ako tayari kwa sababu ako hapa kanisani. Wewe usi expect mtu aseme ati hayuko tayari. Ako hapa kanisa. Ukiwa kwa kanisa unaweza wewe unafaa kukubali anything. Hallelujah. Kuna mwingine hata akiambiwa wakati nasema pigeni makofi, kuna makofi ingine haitoki kwa moyo. Mtu amekaa hivi ameona jirani piga makofi. Ah, sasa hapa nikikosa kupiga itaonekana vipi sasa? Mtu anapiga makofi kwa sababu ameona jirani amepiga. Akipiga kidogo hivi hata anapiga. Kuna mwingine, mbona hawa watu wengine wana worship wakisimama, huyu mwenzangu ameketi na mimi wacha niketi. Unakopi vile mwingine anafanya, ambapo ni hatari sana. Hivyo ndio waamini wa leo tuko. Waamini hawako tayari kutii sauti ya Mungu. Ukikosa kitu ya kuelekeza wewe duniani, enda kwa neno la Mungu. Ukikosa mtu wa kukutia moyo, niongezee sauti tafadhali. Leo sauti yangu kidogo. Wimbo yuko wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa mtu wa kukushika mkono, ukikosa mtu wa kukuguide vile utafanya, enda kwenye maandiko. Fungua Biblia. Ukifungua Biblia ni umefungua mdomo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That's why wakati umefungua Biblia unafaa kusoma maandiko ukiwa kiroho, si kimwili, kiroho. Ukiwa kiroho. Kiroho inamaanisha vipi? Yeah? Kiroho inamaanisha vipi? Namaanisha kusoma Biblia ukiwa na roho ya msamaha ndani yako. Kusoma Biblia ukiwa na roho safi. Wengi wanasoma Biblia, lakini Biblia, neno la Mungu haifanyi kazi kwa maisha yao. Haifanyi kazi kwa maisha yao. Kwa sababu gani? Wewe unaenda kusoma maandiko na ndani ya moyo wako you have a lot of grudges. Umebeba watu ndani yako. Uko na msukumo, uko na machungu ndani yako. Ndani yako. So Biblia haiwezi fanya kazi. Utakuwa unakuja kwa wachungaji inafanya kazi, lakini kwako haifanyi kazi. Utakuwa unaenda kwa wengine inafanya kazi, lakini kwako haifanyi kazi. Lazima neno la Mungu usome ukiwa na roho safi. Nimekuambia ni lazima kwa sababu hauna option. Neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu ni upanga yenye ukitumia katika warfare lazima jambo itendeke. Bwana Yesu asifiwe. So lazima wewe muamini uwe tayari kutii sauti ya Mungu. Kuna waamini wengi wanaishi ile maisha ya kawaida. Hata unaweza jiuliza, huyu mtu ameokoka kweli? Hakuna kitu imefanyika kwa maisha ya mtu. Nilikwambia baraka yako si lazima iwe ni pesa, hapana. Inaweza kuwa una pesa, lakini Kuna ile baraka ya kiroho inaitwaje? Kubadilika kiroho. Yaani hauna pesa ndio, lakini maisha yako ya kiroho imeshift to another level. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mtu ambaye atakuangalia kiroho, atasema huyu mtu ndio hana pesa, lakini maisha yake ya kiroho, huyu mtu ako level ingine kiroho. That's why wewe muamini haufai kukaa ama kufikiria kama mtu wa dunia. Mtu wa dunia yeye anapelekana na pesa, yeye akipata pesa anaona ndio yeye ni mtu mkubwa. Lakini sisi watoto wa Mungu, sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumeitanishwa na jina la Bwana, si hivyo. Sio utajiri, sio mali ya dunia ndio inaweza onyesha ati kwamba nimebarikiwa. No. Hapana. No. Sio pesa peke yake, sio magari peke yake, sio mashamba peke yake. Hapana. Sasa inatakikana usilinganishe maisha yako na watu wengine ambao hawajaokoka. Usiwahi linganisha maisha yako na mtu ambaye hajaokoka.